Maisha ya mwanadamu ni safari ndefu sana. Ndani yake amesongwa na mambo mengi sana. Magonjwa kwa wanadamu ni moja ya tatizo lisiloepukika kwa wengi. Na leo Februari 9 inatukumbusha siku ya uelewa wa kuwaombea wale wote wenye tatizo la usonji, maarufu kama autism. Kila mwaka ifikapo Jumapili ya pili ya mwezi Februari, basi dunia kwa pamoja inaadhimisha Jumapili ya usonji. Hii siku inasherekewa lengo likiwa ni kusambaza uelewa katika jamii juu ya ugonjwa huu, lakini pia kuombea familia zote zenye wagonjwa wa usonji. Siku hii ni tofauti na siku ya usonji duniani inayosherekewa kila mwaka Aprili 2, yenye lengo la kuhimiza nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuchukua hatua za kuongeza ufahamu kuhusu watu wenye usonji duniani kote. Huku siku hii ya leo ikijulikana kama siku ya kimataifa ya maombi kwa waathirika wa usonji. Usonji ni tatizo la kihisia linalotokea watu tangu utotoni na huathiri uwezo wao wa kuwasiliana na wengine na kukabiliana na mazingira yao. Pia unaleta shida kwenye ukuaji, hali ambayo mara nyingi hugunduliwa ndani ya miaka 3 ya kwanza ya maisha ya mtoto. Ugonjwa huu unaathiri mamilioni ya watu ulimwenguni kote na mara nyingi huleta unyanyapaa wa kijamii kwa wagonjwa na wazazi au walezi. Siku hii ilifanyika kwa mara ya kwanza mwaka 2002 wakati wa maadhimisho ya siku ya uelewa wa autism nchini Uingereza, na ilianzishwa na wazazi wenye mtoto mwenye usonji Charin. Ivan Correa na Charin Correa, hawa ni wazazi waanzilishi wa uhamasishaji wa maombi kwa wagonjwa wa usonji. Wazazi hawa waliomba viongozi wa kidini na vikundi vya jamii kuwaombea na kuwatetea watu walio na usonji. Tangu wakati huo imegeuka kuwa tukio la ulimwengu wote. Kulingana na WHO, takriban mtu mmoja kati ya 270 duniani kote ana ugonjwa wa usonji. Hili ni kundi la ulemavu wa kimaendeleo ambao husababisha changamoto katika maeneo mengi ya kimaisha ya mtu. Baadhi ya maeneo yaliyoathiriwa sana ni pamoja na jamii, mawasiliano na tabia. Ugonjwa wa usonji ulithibitishwa kwa mara ya kwanza mwaka 1747 na daktari wa magonjwa ya akili huko nchini Uswizi, Eugene Breuil. Eugene Breuil alibaini ugonjwa huu kutoka kwa mgonjwa Hugh Breuil kutoka katika kijiji cha Brugg huko nchini Scotland. Daktari Eugene alibuni neno autism mwaka 1910 na neno hili linatumika mpaka sasa. Hadi miaka ya 1980 usonji haukutofautishwa na matatizo mengine ya kiakili na ukuaji kama vile ugonjwa wa Asperger. Hadi miaka ya 1980 usonji haukutofautishwa na matatizo mengine ya kiakili na ukuaji kama vile ugonjwa wa Asperger na schizophrenia ya utotoni. Mwaka 1980 mwongozo wa uchunguzi na takwimu za matatizo ya akili ulitofautisha usonji na magonjwa mengine. Tunapoadhimisha siku hii, dunia kwa pamoja inatupasa tuungane kuwaombea wagonjwa wote wa usonji na familia zao ili kuwapa faraja na nguvu za kustahimili changamoto zote wanazopitia kwenye safari ya maisha yao. Hii ni kalenda ya leo, nami Elesia Haule.
Asante sana Elesia Haule kwa makala hiyo juu ya Jumapili ya usonji kwa ajili ya kusambaza uelewa na kuombea familia zote zenye wagonjwa wa usonji. Na hivi sasa tunajiunga na Shangwe Mgaya ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Li-TAFO ama Living Together Autistic Foundation. Bila shaka Shangwe Mgaya, unatusikia hapo ulipo?
Nawasikia.
Habari za asubuhi na habari za huko uliko?
Salama za huko.
Njema kabisa, tunashukuru sana. Moja kwa moja tuende katika swali la kwanza ambapo unaweza kusogeza simu yako kwanza kidogo tuweze kupata sura yako vizuri.
Sura haionekani vizuri. Hapo.
Ehe, hapo hapo, sawa kabisa.
Sawa.
Sawa. Tumekuwa tukiwa na uelewa tofauti tofauti kabisa kuhusiana na usonji, lakini kupitia makala fupi ambayo tumeisikiliza hivi sasa tumeweza kupata uelewa. Lakini hebu tueleze kuhusiana na maoni potofu ama zile imani potofu ambazo zinatokana na watu kuamini kwamba usonji ni kuna kitu ambacho kinahusianishwa na imani potofu ndani yake.
Yeah, labda kwanza nimeona imeplay hapo video kuhusu usonji. Labda niseme kwanza usonji sio ugonjwa bali ni hali.
Okay.
Tukisema ugonjwa, ugonjwa una tiba, lakini hali ni hali au changamoto ambayo bado hatujui namna ambavyo tunaweza tukaitibu na namna ambavyo tunaweza tukaitatua. Kwa hiyo ni hali ambayo mtu anaishi nayo, ambayo inampelekea mtu kushindwa kuwasiliana, kuchangamana na kuzoea mazingira mapya. Na wengi wenye usonji wanakuwa wanafanya vitu kwa kujirudia rudia. Kwa hiyo hiyo ndio usonji, lakini hatusemi ugonjwa. Kama ingekuwa ni ugonjwa ungekuwa na tiba, lakini kwa sababu ni changamoto bado tunapambana.
Okay.
Lakini niseme kwamba mtu akiwa na usonji, kutokana na uelewa mdogo katika nchi yetu, watu wengi wanalinganisha na mambo ya kishirikina. Kwa maana ya kwamba watu wengi wanaamini kwamba mtu akiwa na changamoto kwenye mfumo wa fahamu labda amelogwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi wanalinganisha hii changamoto na mambo ya kishirikina na imani nyingi zinaendelea. Na kuna watu wengi sana ambao wakiwa na watoto wenye hii changamoto, kwa sababu ya kukosa ujasiri wa kutoka naye kwenye jamii, wanaishia kuwaficha ndani, kwa sababu wakienda kwenye jamii, aidha kwa ndugu wa jirani au sehemu yoyote, jinsi jamii inavyowachukulia wale watoto, jinsi jamii ambavyo inawafanyia vitu, wanajisikia vibaya sana wazazi. Kwa hiyo mwisho wa siku ili changamoto watu wengi wanashindwa kuihandle. Kwa hiyo wazazi wengi anaona sasa kama anaweza nikaenda kwa watu, watu wakaniona mimi sio mlezi mzuri kutokana na changamoto ambazo niko nazo, yuko nazo mtoto. Kwa hiyo kila mzazi akitoka labda na mtoto wake kwenda sehemu fulani anajisikia vibaya jamii inavyochukulia, kwa maana ya kwamba wale watoto wana changamoto kwenye milango yao hata mitano ya fahamu. Akienda sehemu ambapo wapo watu wengi, labda anaweza akachukia kutokana na harufu, kwa sababu mlango mmoja wa fahamu ambao uko nao ni pua. Watu wanakuwa pale, watu wengi, kila mtu anakuwa amepaka mafuta aina yake, ana perfume ya aina yake, kwa sababu wananusa au wanajisikia kuliko sisi watu wa kawaida tunavyojisikia. Kwa hiyo ile hali inaweza ikamdisabu akapiga kelele mbele za watu. Kwa hiyo mzazi kuhandle ile jamii inavyochukulia, wengi wanajisikia vibaya pale mtu anaweza akaropoka akasema kwamba labda hujui kulea mtoto wako, wewe sio mama mzuri, au kwa nini mtoto ana behave, labda mtoto ni mkubwa ana miaka 15, 10 na ngapi, kwa nini anafanya hivi? Kwa hiyo jamii mwisho wa siku inaona kama ni laana kwa hii changamoto, na wazazi wengi wanashindwa kuwa na ujasiri mwisho wa siku. Ndio maana tunakutana na hizi imani potofu. Mtu anaona labda kwa sababu una mtoto wa hii changamoto, labda mtoto ana mapepo. Wengi wao ambao wameenda kanisani wakifika pale, jinsi changamoto ambazo mtoto anakuwa nazo na watu wanavyochukulia. Kwa hiyo mwisho wa siku hata kanisani mtoto akifika pale, kwa sababu anashindwa kuwa na utulivu kwa sababu ya mazingira yaliyopo yeye kama nilivyosema, milango mitano ya fahamu, kila mmoja anajua kwenye tumesoma, kwa maana ya macho, kwenye masikio, kukiwa na watu wengi, zile kelele anashindwa kuzihandle. Kwa hiyo sasa akishindwa kuzihandle, mwisho wa siku akapiga kelele mbele za watu, kwa sababu yeye kwenye mawasiliano ana shida. Kwa hiyo anaweza akafanya kitu chochote ambacho kiko tofauti na watu wa kawaida. Kwa hiyo hicho ndio kinachopelekea mtu kuona kwamba mzazi amekuwa sio mlezi mzuri na jamii inachukulia kama ni mapepo na ni laana kwa kuwa na mtoto wa aina hii. Sio kama nimeelezea kama mlivyotaka.
Ndio. Na sasa katika hali hiyo ambayo umeizungumza ya kwamba watu wamekuwa na imani hizo au wazazi kutokuwa na ujasiri wa kutoka na watoto wao, tunawezaje kutengeneza mazingira ambayo ni mazuri kwa ajili ya watoto hao kupata msaada na huduma ambao wanastahili?
Mazingira ambayo tunaweza kutengeneza kama nilivyosema ya kwamba ni kujiendelea kujenga uelewa. Mfano kama mimi nina mtoto ana usonji ana miaka 13, kwa sababu ya zile changamoto ambazo nimekutana nazo kutoka kwa watu wa jirani ambao wananizunguka, kuona kwamba mtoto wangu labda ni laana kwa kuwa na hali kama hiyo, watu ambao wanakaa naye kumfanyia vitendo vya kikatili. Mimi kama mzazi niliona kwamba hili jambo siwezi kukaa nalo peke yangu, mwisho wa siku litanitengenezea hata mimi shida ya afya ya akili. Kwa hiyo mimi kama mimi nimeweza kuandika kitabu cha kwanza kinaitwa Safari ya Ushindi ya Mama na Mtoto Mwenye Usonji. Nimeelezea historia yangu kama mzazi na changamoto ambazo nimekutana nazo kule ambapo nilikuwa nimeolewa na vitu kama hivyo. Watu wengi baada ya kusoma kile kitabu wameweza kuwa positive, na wengi ambao walikuwa wanaficha watoto wamejitokeza, wanakupigia simu, wanakwambia na mimi na mtoto wa hivyo na mimi. Kwa hiyo haijawa aibu tena. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru hata watu wakubwa ambao walikuwa wanaficha watoto wenye ulemavu wanajitokeza na kusema kwamba kuwa na ujasiri kwamba na mtoto wa aina hii. Kwa hiyo mwisho wa siku Watu saizi wameona kwamba kumbe hivi vitu vipo na jamii inakuwa na watu wa aina hii, kwa hiyo inakuwa sio siri tena. Kwa hiyo ile kwamba mtu kukua na mtoto wa aina hii peke yake na kujificha, ile inasababisha shida zaidi, lakini anapojitokeza na kuambatana na wazazi wengine, ndio maana tunatengeneza hadi magrupu ya WhatsApp ambapo huko tuna share namna ambavyo tunalea hawa watoto, huwa tunafanya Zoom meeting na wataalamu kutoka ndani na nje ya nchi, wanatusaidia namna ya kudili na hao watoto, namna ya kuwasaidia. Hivyo vyote vinasaidia mzazi kutoficha mtoto na kuwa na ujasiri wa kuweza kusema kwamba mtoto wangu ana changamoto. Japo bado wengine wanaendelea kuwa na ubishi, lakini tunazidi kujenga uelewa kwa namna moja au nyingine. Kama hivi vyombo vya habari, mtu akisikia, wengine wanajitokeza anakuambia mimi nilikuwa na mtoto wa aina hii, anakupigia simu anakuambia nina mtoto wa aina hii, lakini nilikuwa sina ujasiri, nilipokusikia nimepata ujasiri. Kwa hiyo tunapozidi kujenga uelewa kila siku ndivyo watu wanavyokuwa na ujasiri na kuondokana na ile hali ya kuwaficha.
Okay. Kwa kumalizia sasa, kama ambavyo tunasema ni Jumapili ya usonji kwa ajili ya kusambaza uelewa na kuombea familia zote zenye watu wenye hali hiyo. Kwa nini hasa tunawaombea? Kwa nini siku hii ipo na tunaiadhimisha vipi na tunawasaidia vipi? Kwa kumalizia tu.
Ya, labda niseme kwamba yaani kuwa mzazi kwanza mwenye mtoto mwenye changamoto ya usonji ni changamoto kubwa ambayo kama nilivyosema, kwanza kabisa watu wako wa jirani, wapo wamama wengi, mimi niseme kwamba ambao wana watoto wenye changamoto, wanaume wengi wamewatelekeza, wamekimbia. Ndio maana hata sisi huwa tunafanya matendo ya huruma, huwa tunaenda kuwatembelea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona mzazi yule anapitia trauma nyingi au unyanyapaji kutoka kwa jamii ambayo inamzunguka. Kwanza kabisa pale ambapo anakaa, wengine wanachukulia labda huyu mama ni mshirikina, ndio maana ana mtoto wa aina hii. Kwa hiyo hayo yote hayo yanatengeneza machungu moyoni kwa huyo mzazi ambaye ana mtoto wa aina hii. Kwa hiyo mimi niseme kwamba niwapongeze sana Azam TV kwa kuchagua tarehe kama ya leo ili kuweza kufocus kwanza kujenga uelewa na pia kuwaombea watu wenye changamoto, kwa sababu wanapitia mambo mengi. Lakini kumlea mtoto mwenye usonji pia ni gharama kubwa sana, kwa sababu wengi wao kwanza kabisa wanaishi kwa tiba, tuseme wanahudumiwa kwa tiba zaidi ya moja. Lazima huyu mzazi akiwa na mtoto mwenye changamoto akaonane na daktari bingwa wa mfumo wa fahamu. Akishaonana na daktari bingwa wa fahamu, kwa sababu mtoto ana changamoto ya kuongea, lazima akaonane na speech therapist. Akitoka kwa speech therapist lazima akaonane na behavior therapist. Na behavior therapist Tanzania ni wachache. Unaweza ukaona bado tunahitaji sana wataalamu waongezeke katika hii kada. Lakini pia lazima akaonane na mtu ambaye atamsaidia tiba ya mtengamao. Kwa hiyo anapoenda kwa hao wote ni gharama. Labda speech therapist, mimi labda niko Mwanza, speech therapist anapatikana Dar. Lazima niondoke nilipe nauli niende Dar. Kwa hiyo hizo gharama hizo sio rahisi kila mzazi anaweza. Lakini pia wanachagua chakula, wengi wao ni waharibifu. Unaweza ukashangaa umenunua nguo mpya, mtoto anaanza kuitafuna tu kwa sababu labda kutokana na changamoto ambazo wanakuwa nazo. Wengi wanakuwa labda wana hiyo changamoto, labda anaweza akawa madini hana ya kutosha, lakini yani hizo stage wengi wenye watoto wenye changamoto atakwambia labda mtoto wangu saizi anatafuna nguo from nowhere. Sasa sijajua kwa nini wenyewe wanakuwa na hiyo changamoto muda mwingi, kwa sababu hatuwezi kusema watoto wote wenye usonji wanakosa madini labda ya zinki au na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona yani kuhudumia mtoto kama umemnunulia nguo mpya, ndani ya siku mbili nguo ameshaitafuna, au kama chakula amechagua. Kwa hivyo vitu vyote hivi vinasababisha kuwa na gharama kubwa sana ya kuwahudumia. Mwisho wa siku, yani unaweza ukaona mzazi pia kama mzazi anashindwa hata mtu wa kumwachia mtoto. Akimwachia mtoto mtu inapelekea yani kwamba yule mwangalizi anaweza akadanganywa hata na majirani. Akiondoka mtu kwenda kutafuta chakula, ana labda kutafuta riziki kwa ajili ya familia, anamwachia labda msaidizi nyumbani. Msaidizi anaweza akadanganywa hata na majirani kwamba huwezi kukaa kwenye hiyo nyumba, wewe mama labda ni mshirikina au hiyo familia ni washirikina. Kwa hiyo wengi wao mzazi anashindwa kwenda kufanya kazi kwa ajili ya kuingizia kipato familia. Kwa hiyo mwisho wa siku familia ile inakuwa inapata shida kupata mahitaji yake ya kawaida kama vile chakula, mavazi. Yani tunajua kabisa mahitaji yale ya kawaida ni ya muhimu kwa binadamu. Kwa hiyo wengi wanapitia hiyo changamoto.
Kwa hiyo mwisho wa siku hizi familia zinatakiwa kuangalia kwa jicho la huruma sana, na ndio maana leo niseme niwapongeze sana kwa kutuwekea hii siku, kwa sababu mmegusa maisha ya wengi kwa namna moja au nyingine.
Nikushukuru sana Shangwe Mgaya kwa kuungana nasi na kuzungumzia watu wenye hali hii ya usonji. Mtazamaji, huyu ni Shangwe Mgaya, mkurugenzi wa taasisi ya Li-TAFO ama Living Together Autistic Foundation, na kama alivyozungumza hapo ya kwamba watu hawa wenye usonji sio ugonjwa bali ni hali ya usonji. Kwa hiyo tunawaombea wote ambao wanapitia changamoto hiyo, wale ambao wapo katika hali hiyo, lakini wale ambao wanahudumia watu wenye hali ya usonji.
Yes, wote tunawajibika kama jamii kuhakikisha yeyote ambaye ana changamoto fulani katika jamii yetu, basi tunamwombea, tunamsaidia. Kama huwezi kufanya yote, basi usiwaumize ama usiseme chochote ambacho hauna uhakika nacho.